Naam, karibu sana. Tunaendelea na Sema na Citizen. Acha niweze kutoa shukrani za dhati kwanza kwa wale wote ambao wanachangia kupitia kutuma ujumbe fupi 22422, kutizama ama kupitia mitandao wa kijamii kwa mada hii yetu ya leo. Na hivi sasa nipo na watu ambao baada ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta kuja pamoja kuweka tofauti zake kando na kushikana mkono na kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga, ilifika wakaona kuna haja ya Wakenya kuja pamoja na kuondoa tofauti zao. Ndio pale tukatengezewa jopo la maridhiano BBI, ambapo nilionao studioni ni baadhi ya wanakamati waliokaa wakazunguka pande tofauti za Kenya kuchukua maoni tofauti tofauti na baadaye kuweza kutupa nakala ambayo ilizinduliwa rasmi katika ukumbi ule wa juzi kule Bomas, na baadaye Wakenya wanaanza kujisomea wao wenyewe. Aliye karibu na mimi Daktari Florence Omosa, karibu sana katika studio zetu. Alafu Profesa Moropi Ole Ronkei pia vile vile karibuni tuweze kuzungumza. Na nafikiri mada ya leo hatutaenda huku na huku, maanake mambo yako wazi. Ilipozinduliwa kila mtu alisema ni nzuri, lakini baadaye maoni tofauti. Kwanza kabisa imefikia mahali ambapo spika nashutumiwa, mjadala mkubwa zaidi ni tuelekee bunge ama tuelekee kwa kura ya maamuzi, nazungumzia referendum. Nyinyi mlikuweko pale ndani, hichi kitandawili hichi mbona kimekuwa ni kigumu kueleweka katika ripoti ya BBI? Tukianza na profesa kabla nije kwa daktari.
Lazima kwanza tujue ya kwamba ile kazi ambayo tulipatiwa point 9, na hiyo ndio ilikuwa jukumu yetu kuongelesha juu ya hizo point 9.
Naam.
Katika hizo hatukukuwa na referendum yoyote. Hakuna kitu kuhusu referendum.
Naam.
So hiyo ni ya wasiasa. Na ni ngumu sisi kuzungumzia juu ya hiyo kwa sababu haikuwa moja ya vitu ambayo tulipatiwa na principles tuangalie. So hatukuuliza wananchi mnataka referendum au hamtaki referendum, kwa sababu haikuwa moja ya zile point 9 ambayo tulipatiwa.
Mlizopewa. Kwa ni kwamba wananchi baada wamesoma ndio wataamua kama wanalitaka hilo swala ama walitaki, ni uamuzi wao.
Hiyo ni kabisa, hiyo ni kweli. So lazima tuanze hapo tuone ni nini ambayo tulipatiwa tufanye. Kama tumeshaifanya, wananchi wanapata hiyo nafasi ya kuisoma, ya kuangalia hao wenyewe, alafu kutoka hapo ndio sasa wananchi ndio wanasema afadhali tuende referendum au tuende bunge.
Lakini nyinyi kwa umeliweka wazi kwamba nyinyi mkichukua maoni, swala zima la kwamba itakuwa referendum ama bunge halikuwa katika kichwa chenu.
Lazima lakini haikuwa.
Mlichukua maoni tu ya wananchi.
Tulichukua tu maoni ya wananchi.
Naam, tuje katika hoja nzima ya jinsi ambavyo maoni mliyapata katika utawala na uongozi. Nasema ile structure ya uongozi pale juu. Ni mjadala ambao pia unazungumziwa sana na Wakenya. Kuna baadhi washasoma na lazima tukubali kuna baadhi ambao labda pia hawatasoma, watatarajia kuweza kufahamishwa na watu wengine. Tuwasaidie labda pengine kwa hilo swala ili ndio kesho wasipate taarifa ambazo zina ukweli. Nikianza na Daktari Florence.
Asante Rashid. Nafikiria kwanza ningependa kusema hivi kwanza. Vile mwenzangu amesema, tulienda through hiyo process na tulikuja na hii report. Na sasa ni jukumu la kila Mkenya kusoma na akishasoma kuangalia aone ni nini angependelea tufanye ndio tuwe na nchi tunapendana sisi sote na tunafanya vile tungependa kufanya, kila mmoja wetu aridhike kuwa Mkenya. Sasa tukienda kwa lilo jambo moja hiyo ya divisive elections ndio ilitupa na ethnic antagonism ndio ilituletea hiyo suggestion ya kuwa na new structure. Na hiyo vile BBI imesema, tungependelea vile tumepropose tuwe na president because kwa sababu Wakenya walisema wanataka president ambaye ana nguvu, executive president. Sasa ndio tuliangalia tukasema, how do we tutakuwaje tuwe na president vile Wakenya wanataka na pia tuwe na head of state, yani mtu pia county governments wanaangalia kama head of state, yani mkubwa wao. Ndio tukaona ingesaidia kama tungekuwa na hiyo position ya prime minister, so ndio awe mkubwa wa executive, yani kusaidia kuimplement. Ndio president akiwa executive lakini bado a bit removed, ndio anakuwa mkubwa wa Kenya pia.
Ndio sasa ili tulete tukawa na hiyo proposal. Lakini vile mwenzangu amesema ni up to Kenyans kuamua vile wangependa kuenda mbele kama wanataka.
Kuweza kufafanua, maana tayari katika swala la uongozi kuna baadhi walikuwa wanasema kuchagua waziri mkuu kutoka kwa bunge ama kuchagua waziri mkuu kutoka kwa bunge, lakini baadaye awe ni rais ana uhuru wa kuweza kumuondoa labda kupitia kwa idhini ya bunge. Ni kipengele ambacho watu wengi hawakukielewa zaidi, kwamba hatafanya kazi zake vizuri, atakuwa na kuna mara mbili, aidha afanye kazi yake vizuri na pia kuweza kumpa wakati mgumu pia rais, kwa sababu kipengele kinasema lazima atoke katika upande ambao una uwakilishaji wengi ndani ya bunge. Sasa hilo ni swala ambalo tayari lishaanza kuzungumziwa.
Ni ukweli Rashid, wacha tuangalie vile tumesema hii ni indigenous. Vile tuliangalia tukaona vile Kenya iko, so iwe kwa context ya Kenya. Kwa mfano tuchukue hiyo ya France. Ukiangalia hiyo ya France, rais anaweza ku break parliament. Sasa hiyo ndio part of protection anayo on the prime minister. Yetu tukaangalia tukasema vile katiba inasema kwa sasa hakuna mtu ana nguvu kama hiyo hata ikiwa president. Sasa tufanyaje ndio tuwe na balance? Yani ndio tuwe na ile indigenous. So mwenzangu atasema hilo jina hiyo ya sijui kwa Kiswahili mnasemaje. Sasa ndio kuangalia hivyo ndio tukaona lazima tuwe na something ndio inasaidia vile president ana hiyo power, lazima tuwe na balance kati ya powers ya prime minister na ya president.
Balance ya kweli.
Otherwise utaenda na what we call a dark president. Amemuweka huko, lakini hata akifanya lolote hawezi Sasa hiyo ndio tuliweka kusaidia, because kwa mfano ukichukua hiyo ya France, yao wanayo hiyo ya ku break the parliament by the president, ana hiyo power, sisi hatuna.
Naweza akaweza kubadilisha. Naam. Naam, kabla ya kuuliza hili swali umenikumbusha kitu Daktari Florence tunapozungumza. Wakati ripoti ikizinduliwa, watu waliwapa kongole sana nyinyi wanakamati. Licha kwamba kabla ripoti kuwekwa wazi palikuwa na maneno mengi. Tetesi zilikuwa nyingi kwamba kutakuwa na rais ambaye ana nguvu, kutakuwa na hili, watu wanatafutwa. Lakini ilipozinduliwa kidogo ule moto
Kateremka.
ukateremka, watu wakafurahia. Lakini kuna kauli ikatolewa kwamba hii ripoti ni nzuri kiasi cha kwamba kuiamini ni ngumu. Labda nitakupa kauli walikuwa wanaitumia Kiingereza kwamba this report is too good to be true.
Najua. Aha.
Watu wengi wanasema kwamba too good to be true ukiangalia na historia yetu kama taifa. Sijui unaweza changia vipi hiyo Profesa Morompi?
Yes. Kwa sababu ya kitu moja, hapana.
Kuna kitu Wakenya wanaweza, kuna kitu kwamba kitajumuishwa baada ya Wakenya wamezungumza?
Kitu ya kwanza, ukiona vile tulikuja watu 14.
Naam.
Na kitu ya kwanza ambayo tuliangalia ni ya kwamba tutafanya nini ili sisi wenyewe tuwe kitu moja. Tumepatiwa kazi ya kuhakikisha tunalete Wakenya pamoja. Sijui kama tutaanza kwanza, wacha tuanze na sisi wenyewe hawa watu 14 na wale joint secretaries wawili. Kwanza sisi tuonyeshe Wakenya ya kwamba sisi inawezekana sisi tunakuwa kitu moja. Hiyo ndio kitu la kwanza. La pili ambao Wakenya hawaamini mpaka wa leo ni ya kwamba hii document haikuleak. Haikupata leak yoyote. Na Wakenya wanasema hiyo haiwezekani, hapa ni Kenya. Hapa ni Kenya, lazima vitu siliki. Au lazima mtu awe anaweza kulipwa apatiane kidogo.
Na kuna wengine pia wanasema, kuna baadhi
Na kwa sababu tuko na hiyo historia.
kuna profesa, kuna baadhi wanasema kelele za wanachama na baadhi huku Kenya ziliwafanya tetesi tu kwamba kidogo mkaipiga msasa, lakini ilikuwa inatoka, ilikuwa nkali kushinda hii. Sijui mada yao unayapokea vipi?
Na unakubali ya kwamba hakuna kitu ililiki.
Naam.
Wewe unakubali hiyo? Unakubali hiyo ya kwamba kwa sababu baada ya kuona hii report na zile zingine yote zilitoka, kuna tofauti kubwa kabisa.
Baada ya kuona ripoti hii, zile tetesi tuliona kuna tofauti kubwa kwa kweli.
Haikuleak kwa sababu tuliamua sisi kama kamati hatutaongea, hatutapatiana chochote, hata mtandao yoyote hatutapatia kitu yoyote. Tutawacha mpaka dakika ya mwisho.
Saa ile tumepatia president, sasa hapo ndio tunaanza kuongea. Na nafikiri hata wewe uliona ya kwamba hii ni mara ya kwanza mtu kama mimi kuingia kwa TV au Dr.
Ni ukweli kabisa, ni ukweli kabisa.
Florence. Tulisema watu wawili tu, chairman na vice chair, ndio wataongelesha media kuambia Wakenya tumefika wapi, au joint secretaries.
Naam.
Wengine wetu tukasema tutanyamaza mpaka siku ile hii itatoka. Na hiyo ndio sababu hakuna kitu ililiki
Sasa unazungumza jambo moja kwamba mlipea taifa kipaumbele, mkasema sasa hivi ni kuhusu taifa, sio kuhusu mtu yoyote yule.
kabisa.
Na baada ya ripoti ilipotolewa tuliona kwamba ule utaifa ulijitokeza. Kwa hivi sasa, kwa maneno yanayoendelea Kenya, ni kama tunaharibu taifa kidogo, linaanza kuyumba. Ni vitu gani ambavyo labda kwako Daktari Florence ambavyo unavisikia ambavyo ungependa kusema kwamba labda hichi ndicho ambacho kinachanganya Wakenya, lakini hiki ukweli wake uko hapa?
Asante tena Rashid, ningependa kusema hivi. Unajua vile umeongea, umesema kuna maneno mingi yameongelewa. Lakini mimi ningependa kuambia, kujulisha Wakenya vile Rais na Right Honorable Raila wamesema tusome, na wale wengine wamesema tusome. Kwa nini nasema tusome? Kwa sababu vile mimi naona hii ni rare opportunity kwa sisi kama Wakenya kuwa watu kutoka different parties, main parties wamekubali kuja pamoja, ndio tuangalie vile tunaweza tusonge mbele kama one people. Of course haimaanishi siasa itaisha na nini nini, lakini tuangalie ile Kenya tungependa sisi kama Wakenya kuwa nayo. Na hii process ya BBI na the product nafikiria inatupa hiyo nafasi. Sasa ni jukumu letu kuichukua tusome, alafu tupeane mawaida, because vile amekuambia mwenzangu amesema tulikuwa watu 14 na secretaries wawili 16, na tulienda round the country tukasikiliza Wakenya, lakini bado kuna wale Wakenya hawakupata nafasi ya kuongea. Sasa this is their chance, ndio tuone vile tutajenga Kenya ile itatusaidia, sio Kenya ile tuseme kwa mfano tukienda elections for almost a whole year tufanye lolote in terms of productivity and so on. Sasa tukijenga ile Kenya, watu watakuwa na their different ideas wakiwa wanasiasa na nini na nini, lakini Kenya iwe ya kudumu so that you're sure there's a country after whatever activity.
Naam, ni hatua nzuri unayozungumzia, na ukiangalia maisha ya ama dunia ilivyopanuka, ni jambo zuri kwa kila Mkenya kujisomea, hatukatai, na kuna wengi washasoma, tunawapa kongole. Lakini kuna baadhi wamezoea tamaduni ya kwamba nitaisoma lakini nitasubiri kiongozi wangu atakachosema, labda kama ni wakilishi wadi, ni mbunge ama hata babangu. Kuna wengine pia ni babangu, mzee wa mtaa anaweza kuzungumza. Lakini sana viongozi wa kisiasa wanakuwa na nafasi kubwa zaidi, na tumeona kauli zao ni tofauti. Je, ilikuwa kuna haja ya muwaelimishe wao kwanza waielewe ndio waende, ama sasa hivi tumepoteza njia? Kwa sababu kama wanaenda wanazungumza masuala ambayo mkikaa mnajua kwamba ile taarifa sio kweli, ila hali ana wafuasi ambao wanamsikiliza. Je, ule utaifa mnaotafuta utapatikana kweli baada ya wananchi kutoa maoni yao, Profesa?
Unajua tabia ya Wakenya saa zingine tunashangaa kwa sababu, lakini tabia yetu, twende kwa makanisa. Just as an example. Tumezoea kwenda tuelimishwe na mhubiri. We never question. Tunachukua tu vile anasema, tunatoka huko tunaenda kwetu. Okay? Alafu unaanza kupata different interpretation of the same chapter, the same line. Okay? Tumechukua hiyo mpaka kwa siasa. Hata kitu kama hii ambayo tumehakikisha, sijui kuna tume yoyote katika historia ya Kenya ambayo imetoa ripoti alafu inapatia wananchi waseme msome. Wewe utafsiri, ongea na mwenzako useme hiyo chapter inasema nini, hiyo ukurasa inasema nini. This is the first ambayo imetoa ripoti yake, badala ya kuweka kwa shelf mahali ikapatia wananchi. Na hata sasa president amepatiana mwezi moja tusome mpaka Januari, alafu kutoka hapo sasa ndio tunaanza kuangalia.
Lakini hiyo tabia yetu ambayo iko kwa Wakenya kusema si mhubiri ataniambia, nitafuata vile anasema. Sasa hii inakuja nisema si msiasa ataniambia, chama yangu itaniambia. Hiyo ndio tabia mbaya sana. Hiyo ndio kitu ambayo lazima tuongee juu yake seriously, tuambie Wakenya, usiongojee mtu mwingine akusomee. We soma, ukiona hujaelewa mahali, kuna mahali ambayo umeisoma kweli, au umeisikiliza, umesikia mahali mtu akisema, unasema hiyo sijaelewa, nataka kuelewa vizuri. Wakenya wote wafanye hivyo, kwa sababu hiyo ndio sasa itatupatia nchi ambayo tunatarajia.
Na daktari, naona daktari ataka kuchangia kwa hilo.
Ningependa kuchangia kwa hiyo kuongezea vile tulienda throughout the 47 counties, Wakenya walikuwa wanasema wamechoka na our current setup. Walisema wanataka mabadiliko ndio tujenge Kenya mpya. Assuming hao Wakenya tuliongea nao au kupita 7,000 wana represent mafikirio ya Wakenya wengine. Basi kitu kimoja Wakenya walisema, ukienda page 25 na nimefungua hapa, inasema Kenyans ndio kama BBI tuli arrive at that conclusion, Kenyans feel let down by their leaders in all spheres of life. Listening to Kenyans talk about their leaders, the task force came to the conclusion that the country has a leadership crisis.
Haya, tafsiri hiyo.
Na Wakenya
Naam, nimekuelewa kwamba maoni mengi mliopata kutoka kwa Wakenya ni kwamba Wakenya hawaridhishwi na viongozi wao na uongozi wanaowapa wananchi wao.
Ngozi yao.
Na wao Wakenya almost all counties walisema wangependa mabadiliko hata ya kwa vile wanaongozwa, vile viongozi hufanya. Na tukumbuke kwa katiba Article 1, Kenyans ndio wana sovereign power.
Naam.
Sasa vile nitasema kwa wenzetu wa Kenya ni we need to step back, tufikirie kama tulienda 47 counties wakatupa hizo complaints, wakasema wangependa mabadiliko. Je, ni nani atakayeleta hayo mabadiliko isipokuwa Mkenya mwenyewe?
Na kuweka kila kitu wazi, maana kuna mengi, kuna baadhi tu ya vifungu ambavyo vimeleta sio utata, lakini tukaweza kuelewa, nitakuwa navizungumzia pia baada ya muda usio mrefu, lakini kuweka wazi kwamba hii ripoti kwa mnaikalia ilikuwa kwa sio ripoti iliyokaa kumlenga mtu ama kulenga jamii ama kulenga watu fulani.
Ni ukweli.
Hiyo ni kweli kabisa.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo ni kweli kabisa. Kwa sababu haiwezi kuwa ilikuwa inalenga mtu vile tumeenda Kenya mzima. Tuko West Pokot, tuko Tana River. Haiwezi kuwa tulifanya hiyo kulenga mtu. Tulifanya hii hata vile tumeongea, ukisoma hii report, tunataka kuona Kenya 100 years from now. 100 years from now. Hiyo ndio tunaangalia. Na hii mazungumzo yote ambayo sasa tutaifuatilia, tunataka kufuatilia tukiongea juu ya Kenya miaka 100 kutoka leo.
Na uone Profesa kwamba kuna maanake viongozi wana ushawishi, narudi pale pale, kutoka pande zote mbili, na wanatembea kuzungumza na wananchi wao, na nyinyi labda tuwalaumu hawajaielewa. Hamuoni kuna haja nyinyi kama wanakamati kuweza kuwa na kikao na baadhi ya viongozi, kuwaelimisha, kuwahamasisha ili waielewe kwanza, na kila mtu ambaye atakuwa na swali tofauti ndio wakiondoka, kwa sababu pindi ambapo wanaendelea kuyazungumza wanayozungumza, kwa anayeponda, kwa anayepinga, uone kwamba hii inachanganya mama zetu na babu zetu ambao baadhi yao kiongozi anachosema ndio sawa. Nalichukulia je swala kwa?
Tunafuata vile president ametuambia. Hatuwezi tu kuamka sisi wenyewe tuanze kongamano yetu ya kwanza kuongea na wananchi hivyo hivyo tu. Tunafuata ile utaratibu ambayo tumepatiwa na president. Na utaratibu inasema kwamba tumezindua hii kitu on Wednesday last week, tunapatia mwezi mmoja, alafu sasa baada ya hiyo mwezi mmoja
Watu mwezi mmoja mwanze kupokea maoni.
tunapokea hiyo maoni, but pia wakati kuanzia January na kuenda mbele tutakuwa na program nyingine ambayo lazima itoke kwa president.
Naam. Kwa president.
Haiwezi kutoka kwetu. So lazima tufuate hiyo, tuongojee, tuambiwe sasa tutarudi mashinani vipi, tutarudi kupokea hizo maoni vipi. Hiyo inatengenezwa saa hii.
Na kuna mtu atauliza sasa, ripoti ni kuhusu taifa ama ni kile anachosema rais? Mtu atauliza tu.
Hapana, hiyo ni program tu. I'm just giving program pekee.
Naam. Peke yake, lakini majukumu yenu mnayafanya kitaifa.
Program. Yes. Yeah. Lakini program tu nasema tu juu ya Program hiyo tu.
Program.
Ningependa kuongezea, unajua hii ni advisory task force. Ina advise the president. Sasa vile angependa kufanya after that ni jukumu lake. Ndio mwenzangu anasema akiamua kwa mfano aite profesa ama niite ama atuite sisi sote, sasa hiyo it's his yeah.
Yeye mwenyewe atakavyoamua. Maanake pia anaona kwamba kuna hisia mseto. Kuna vitu vingi waliweza kuviandika na sio maoni yao, ni maoni ya sisi wa Kenya baadhi tuliopata nafasi ya kuzungumza na wengine wamepewa nafasi ya mwezi mmoja. Kuna ile tume ya maadili na kupambana na ufisadi, kama kile kipengee cha maadili kwamba kidogo kitoke. Kuna masuala ya ufisadi kuweza kuzungumziwa, mawaziri watoke ndani ya bunge na ama tutafute wataalamu nje ya bunge. Ni baadhi tu ya vifungo vinaleta labda sintofahamu huko nje. Tukirudi nitakuwa nawapa nafasi watuambie kwa nini Wakenya walitaka masuala yao yafanyike, maanake wao ndio waliwasikiza Wakenya na watatueleza ni kwa nini Rashidi hili lilishikiliwa sana na baadhi ya Wakenya tuliozungumza nao wakati kama jopo tukitembea sehemu tofauti tofauti nchini Kenya. Kwa hiyo kama una swali lako tuma kwa 22422 ama nenda katika mtandao wa kijamii tukiangalia utata unaozunguka BBI. Kunani? Nani msema kweli? Mbona juzi ilikuwa poa, sasa si poa tena? Baada ya muda usio mrefu.